Alikatazwa.
Ndio.
Na huku kuna aya ile inasema wama yantiku anil hawa. Kwa hiyo pale alikuwa anataka maneno yale alipotaka kuyafanya, yani kwamba ile aya inasema wama yantiku anil hawa, fanye isipokuwa kwa wahai aliteremshiwa. Sasa hii inakaaje hapa?
Kuna mambo mawili hapo unatakiwa uyaweke wazi zaidi. Mlete, rudisha bwana, haina neno, rudisha na kusaidia tu. La kwanza, kwenye aya wa ma yantiqu anil hawa, kuna mjadala wa wanazuoni pale kwamba je, mtume mwenyewe hatamki kwa matamanio yake au ile Qur'ani haitamki kwa matamanio yake? Kwa sababu mbele imesemwa in huwa illa wahyun yuha, haijawa hii Qur'ani isipokuwa wahi anaopelekewa. Allamahu shadidul quwa, kafundishwa na yule mwenye nguvu nyingi ambaye ni Jibrili. Dhu mirratin fastawa. Kwa hivyo pale wama yantiqu anil hawa ni Qur'ani, sio mazungumzo yake binafsi. Na ndio maana zinakuja hadithi mmoja alisema innama ana basharu mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, nitakapomhukumia mtu haki na ikawa si yake, ajue namkatia kipande cha moto. Haya, atamhukumia mtu haki si yake vipi kama yeye kila kitu anakifanya kwa wahi? Acha hiyo. Kwa nini alaumiwe kwa habari ya Zaid bin Haritha? Anamwambia amsika alaika zawjaka wattaqillaha watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi watakhsha an-nasa wallahu ahaqu an takhshahu falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnaka. Kwa nini alaumiwe? Na kwa nini ulikuwa unaficha hutaki kusema? Ina maana kuna mambo yake ya kibinadamu si wahai. Upo. Sasa ukichukulia kwa kila alolisema Mtume salam ni wahai, kila alolisema mtu hana rai yake, hana wazo lake, itakuwa ni tatizo. Yako mengine kwenye vita vya Badri alipowakusanya wale masahaba akasema tukae hapa, akamuuliza Khabbab ibn al-Arati, amanzilun anzalakahu Allahu amir ra'yu wal mashura, hiki ni kituo kakushusha Mwenyezi Mungu tukae hapa au unatafuta rai zetu na ushauri wetu? Qala bali ra'yu wal mashura, akasema pana ni rai na ushauri. Akasema falaisa hadha bimanzilini, hicho ulichokichagua wewe hakifai kabisa kwa kituo, tutabua vita kama watoto wadogo, tutoke hapa. Na Mtume akakubali kuhama, wakaenda kukaa kwenye visima vya Badri vile kwa kumfuata rai ya Khabbab. Umefahamu? Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake Mtume sallam alikuwa na eneo lake la kusema kwa wahi na liko eneo anasema kama yeye binafsi. Bibi Aisha zilipokuja zile aya za kumvua Aisha na zile tuhuma za Suratu Nur zile, Mtume alikwenda kumchukua Bibi Aisha. Bibi Aisha alikwenda kukaa kwao kwa babake Abubakar. Alipofika akamwambia Aisha, twenzetu, huna kosa. Akaambia sina kosa kwa mtazamo wako au Mungu kasema sina kosa? Akaambia Mwenyezi Mungu kateremsha aya kukuweka mbali na kosa, huna kosa. Akasema nakuja, twenzetu mume wangu. Sasa kama ingekuwa kila analochokiwaza Mtume ni wahi, kwa nini Bibi Aisha amuulize vile? Manake yako liko eneo lake la mtu binafsi. Kwa hiyo mantiqu anil hawa inatakiwa iliangaliwe vizuri vizuri zaidi. Nimekuwekea sawa kwanza hicho kitu. Sasa swali lako kama litarudi tena kufanya kazi au halirudi tena, utajua wewe, au utajitafakari kwanza. Kajitafakari kwanza.